Wakati mkutano wa 16 wa BRICS unaendelea pale nchini Urusi, tusisahau taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya habari duniani, na taarifa hizi zinatoka Ulaya ya Mashariki, ambapo tunaenda moja kwa moja mpaka katika taifa la Ukraine, ambapo Ukraine wametupa lawama kubwa sana kwa Ujerumani, wakisema Ujerumani inaogopa athari za Urusi katika wanachama wa Ukraine kwenye muungano wa NATO. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amesema kwamba Ujerumani haifurahii mpango wa Ukraine kujiunga na jumuiya ya NATO kwa hofu ya athari kutoka Moscow, lakini inaonekana kujiweka tayari kufuata msimamo wa Marekani. Zelensky ametoa kauli hiyo baada ya ziara yake ya hivi karibuni barani Ulaya na Marekani, ambapo alitafuta uungwaji mkono kwa kile ambacho anakiita mpango wa ushindi katika mzozo dhidi ya Urusi. Zelensky akizungumza na waandishi wa habari mjini Kiev amekiri kwamba ingawa Marekani na washirika wake wameahidi silaha pamoja na risasi zaidi kwa Ukraine, hawajaonyesha wazi kuunga mkono mpango wake wa kuleta ushindi kamili dhidi ya Urusi, hasa akielezea kwamba Ujerumani inaonyesha mashaka makubwa juu ya wanachama wa Ukraine katika NATO, jambo analosema linachangiwa na hofu ya namna Urusi itakavyoshughulikia swala hilo. Bwana Volodymyr Zelensky nikimnukuu anasema, "Ninasema kila kitu kama ninavyokiona. Upande wa Ujerumani una mashaka juu ya kujiunga kwetu na NATO na huo ndio ukweli." Bwana Volodymyr Zelensky ameongea maneno hayo akiashiria kwamba huenda Berlin inahofia athari za uamuzi huo dhidi ya Urusi. Licha ya Ujerumani kuwa taifa la pili baada ya Marekani katika utoaji wa msaada wa kifedha na kijeshi nchini Ukraine, lakini inaonekana kwamba bado wana tahadhari kubwa linapokuja swala la NATO na jinsi litakavyopokelewa na Moscow. Zelensky ameongeza kwa maoni ya Ujerumani yanaweza kubadilika ikiwa kutakuwa na muungano mkubwa wa mataifa ambayo yanaunga mkono wanachama wa Ukraine na NATO, jambo ambalo linaweza kuongozwa na Marekani. Anasema msimamo thabiti wa Marekani juu ya hili unaweza kubadilisha hali ya Ujerumani. Kiev inatumaini kwamba kuna mchakato wa kuimarisha maoni ndani ya NATO kuhusu swala la wanachama wa Ukraine na kwamba hatua hiyo pia itaathiri mataifa mengi yanayopinga kama Hungary pamoja na Slovakia. Wakati huo, rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amekiri kwamba baadhi ya mataifa ya Ulaya yamepinga wazi mpango wa Ukraine kujiunga na NATO. Nchi za Hungary pamoja na Slovakia ambazo zimekuwa zikitoa upinzani mkali zinaonekana kuwa na kizingiti kikubwa. Waziri Mkuu wa Slovakia Robert Fico ameenda mbali zaidi kwa kusema kwamba atapiga kura ya turufu dhidi ya mpango huo kwa kuwa kuingiza Ukraine katika muungano wa NATO kunaweza kuchochea vita vya kidunia. Licha ya upinzani huu, Bwana Volodymyr Zelensky anasema kwamba Uingereza, Ufaransa pamoja na Italia zinaonekana kuunga mkono mpango wa ushindi wa Ukraine, lakini mataifa haya yanangojea matokeo ya uchaguzi wa rais wa Marekani kabla ya kutoa tamko rasmi. Ukraine inatarajia kupata mwaliko wa kujiunga na NATO na ilianza kuwa na mpango huo tangu mwaka jana, lakini ukosefu wa mwaliko huo umesababisha hasira kwa Volodymyr Zelensky, jambo ambalo limeathiri uhusiano wake na Marekani. Hata hivyo, NATO imebaki na msimamo wake kwa Ukraine kuwa itakuwa ni mwanachama wakati washirika watakapokubaliana na masharti yatakapotimizwa. Hili limethibitishwa tena mwaka huu, ingawa NATO imeweka wazi kwa njia ya Ukraine kujiunga na jumuiya hiyo kwamba haizuiliki, lakini hawajaweka wazi kwamba itakuwa ni lini. Kwa upande wake, Urusi imeweka wazi kwamba haitakubali wanachama wa Ukraine katika muungano wa NATO katika hali yoyote ile, na Moscow imeendelea kushikilia kwamba Ukraine inapaswa kuwa na hali ya kutoegemea upande wowote na kwamba bila hatua za kuondoa silaha na kunyang'anya nguvu za Unazi, Kiev itaendelea kuwa tishio kwa usalama wa taifa hilo la Urusi. Mwakilishi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Bwana Vassily Nebenzia yeye aliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba wanachama wa Ukraine katika jumuiya ya NATO hautakubalika kwa Urusi na hauwezi kuwa sehemu ya mipango yoyote ya amani au upatanishi ambao unahitajika kwa hivi sasa. Hali hii inaonyesha mgawanyiko wa maoni ndani ya jumuiya ya kimataifa juu ya mustakabali wa Ukraine, huku kila taifa likionekana kujali zaidi maslahi yake ya muda mrefu na hali ya usalama katika ukanda huo. Kama ambavyo tunaona katika matamshi ya Bwana Volodymyr Zelensky, inaonekana Ujerumani yenyewe inachukua tahadhari kubwa kuhusu namna Urusi ambavyo itaitikia endapo Ukraine itajiunga na NATO. Hii Haimaanishi moja kwa moja kwamba pengine huenda Ujerumani inaiogopa Urusi kwa namna moja ama nyingine, lakini hofu ya moja kwa moja ipo, lakini inaweza kuashiria kwamba pengine huenda Berlin inaangalia sana athari za kisiasa, kiusalama na kiuchumi kutokana na uhusiano wake na Urusi. Ujerumani kama nchi nyingi zenye nguvu kubwa kiuchumi barani Ulaya imekuwa na uhusiano wa karibu wa kibiashara na Urusi, hasa kwenye sekta ya nishati kwa maana ya gesi asilia, ingawa uhusiano huu umepungua kutokana na vikwazo vilivyowekwa dhidi ya Urusi baada ya Urusi kuanzisha operesheni maalum nchini Ukraine, na Ujerumani yenyewe bado inakabiliwa na changamoto ya kukabiliana na athari za kiuchumi iwapo mzozo huu utaendelea. Mbali na hilo, Ujerumani inaweza kuwa na hofu ya kuongezeka kwa mvutano wa kijeshi katika Ulaya ikiwa NATO itaingiza katika wanachama Ukraine, jambo ambalo linaweza kusababisha Urusi kulipiza kisasi kwa namna mbalimbali kama vile kuongeza mzozo au kuzidisha shinikizo kwa mataifa ya Ulaya ambayo yanaiunga mkono Ukraine. Ujerumani kama kiongozi wa Ulaya inaweza kujitahidi pengine kuepuka kuanzisha mgogoro mpana zaidi unaoweza kuathiri usalama wa eneo hilo na uchumi wa dunia kwa ujumla wake. Lakini kwa hivi sasa tunachokiona ni kwamba mwelekeo wa vita kati ya Urusi pamoja na Ukraine unaonesha kuwa ni mgogoro ambao pengine unaweza kuendelea kwa muda mrefu zaidi kuliko ambavyo wengi walikuwa wanatarajia kutokana na sababu kadhaa za kijeshi, kisiasa pamoja na kiuchumi. Licha ya msaada mkubwa wa kijeshi na kifedha kutoka Marekani, Umoja wa Ulaya na washirika wengine wa NATO, Ukraine bado inakabiliwa na changamoto za kukabiliana na nguvu za kijeshi za Urusi. Urusi kwa upande wake tunaona wana rasilimali kubwa na uwezo wa kuendeleza vita kwa muda mrefu zaidi, ingawa wanakabiliwa na hivyo vikwazo vya kiuchumi pamoja na hizo changamoto za kimkakati, lakini hazija kuwa na athari kubwa sana kwa taifa la Urusi. Ukraine imepata mafanikio baadhi ya maeneo hasa kupitia msaada wa kiteknolojia ya kivita kama vile mifumo ya kujilinda kwa kutumia makombora pamoja na silaha za kisasa. Hata hivyo, Urusi imeendelea kudhibiti maeneo ya mashariki na kusini mwa Ukraine, ikionyesha kwamba bado wana nguvu ya kuimarisha nafasi zao, hasa zile nafasi za kimkakati. Lakini kwa hivi sasa pia tunaona mazungumzo ya amani kati ya pande hizi zote mbili yanaonekana kuwa mbali sana kuweza kufikiwa, kwa sababu Urusi yenyewe inaendelea kushikilia kwamba Ukraine inapaswa kuwa na hali ya kutoegemea upande wowote na kutambua maeneo ambayo Urusi imenyakua, jambo ambalo Ukraine wanasema hawawezi wakakubaliana nao. Pia Urusi inasisitiza kwamba Ukraine isiwe mwanachama wa NATO hata kidogo, huku Ukraine yenyewe ikifuatilia kwa nguvu zote kuhakikisha wanakuwa wanachama wa umoja huo. Tofauti hizi kubwa zimekuwa zikikwamisha juhudi za kidiplomasia na kuongeza uwezekano wa operesheni kuendelea bila suluhisho la moja kwa moja. Lakini pia tunaona jambo jingine ambalo linapelekea pengine kutokuwa na urahisi wa mgogoro huu kumalizika ni pamoja na msaada wa nje, lakini pia uchaguzi wa Marekani. Marekani na washirika wake wamekuwa wakiipa Ukraine msaada wa kijeshi pamoja na kifedha, lakini kuna hali ya wasiwasi juu ya mustakabali wa msaada huu, hasa kutokana na uchaguzi ujao wa urais ambao unatarajiwa kufanyika mwaka huu Novemba tarehe 5 pale nchini Marekani. Ikiwa utawala mpya utaingia madarakani, sera za Marekani zinaweza kubadilika na kupunguza msaada kwa Ukraine, jambo ambalo linaweza kudhoofisha kabisa uwezo wa Ukraine na kuendelea na ufanisi katika eneo la mapambano. Wakati huo huo, mataifa ya Ulaya kama Ujerumani, Ufaransa na Uingereza yenyewe yanaonesha shaka juu ya kutoa msaada mkubwa zaidi hadi itakapoonekana wazi ni wapi Marekani inasimama baada ya uchaguzi wake ambao unakaribia. Jambo jingine ambalo linaonekana kuwa linasababisha mgogoro huu kuonekana kuchukua muda mrefu zaidi ni kwamba kuna athari za kiuchumi wa kidunia ambazo zinaonekana moja kwa moja, kwa sababu operation ya Urusi na Ukraine imeendelea kuwa na athari kubwa za kiuchumi, si tu kwa mataifa haya mawili bali pia kwa uchumi wa dunia. Bei za nishati, chakula na malighafi nyingine muhimu zimepanda na vikwazo dhidi ya Urusi vimeendelea kudhoofisha uchumi wa kidunia hasa katika bara la Ulaya. Athari hizi zinaweza kuchochea presha kwa mataifa ambayo yanaiunga mkono Ukraine kupunguza msaada wao kwa kuzingatia matatizo ya ndani, hali ambayo inaweza kuathiri mwelekeo wa moja kwa moja wa mapambano. Na mzozo huu pia unaonekana unaweza ukaongeza mvutano ndani ya Ulaya Mashariki, kati ya NATO pamoja na Urusi. Mataifa jirani kama Poland na mataifa ya Baltic yamekuwa na wasiwasi hasa kwenye sekta ya usalama, huku Urusi ikiendeleza mashambulizi ya mara kwa mara dhidi ya miundombinu ya nishati pamoja na kijeshi pale nchini Ukraine, na hii imeleta athari kubwa sana na hatari za kusambaa kwa operation katika maeneo mengine, jambo ambalo linaweza kuibua mgogoro wa kikanda au hata mgogoro wa kimataifa kwa maana dunia kwa ujumla wake. Hivyo vita hii inaweza kuendelea kwa muda mrefu kwa sababu hakuna dalili kwanza ya suluhu ya kumaliza mgogoro. Pande zote mbili zimeonekana kuwa tayari kuendelea kupigana hadi pale watakapopata mafanikio makubwa ya kimkakati na makubaliano ya kisiasa ambayo kwa hivi sasa hayapo. Ikiwa msaada wa kimataifa kwa Ukraine utaendelea, kuna uwezekano kwamba operation itaendelea kuwa yani haitatabirika zaidi na mgawanyiko wa kijeshi na kisiasa utaendelea. Kwa hivyo kwa ujumla ni kwamba mwelekeo wa Special Military Operation hii unaashiria kwamba mgogoro huu hautaisha kwa haraka, na hali hii inaweza ikawa na athari kubwa za kisiasa kimataifa pamoja na kiuchumi, hasa katika uchumi wa kidunia kwa miaka mingine ijayo. Na huu ndio ukweli ambao pengine inaweza ikawa sio rahisi sana watu kuweza kuupokea, lakini hii ndio hali halisi. Nchi za kimagharibi zimejikuta zipo katika mkwamo mkubwa wa kiuchumi. Mashirika mengi, makampuni mengi kwa hivi sasa yamefilisika, makampuni mengi yamelazimika kupunguza wafanyakazi, mengine yamelazimika kuwakimbizia wafanyakazi kutoka taifa moja kwenda taifa jingine ili kuweza kunusuru mkate wa kila siku ambao umesababishwa na athari za moja kwa moja za Special Military Operation, huku Urusi yenyewe ikiendeleza kukuza uchumi wake, lakini ikiendeleza kukuza ushawishi kutoka katika mataifa mbalimbali duniani ambayo kwa hivi sasa yanaiona Urusi ndiyo kama taifa pekee ambalo linaweza likawasaidia kuvuka katika vikwazo ambavyo walikuwa wakiishi navyo, vikwazo vya Kimarekani ambavyo wameishi navyo karne kwa karne.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.